Ababu! Ababu! Babu! Wewe njoo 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 faster. Wewe njoo mwanangu. Sikia tuondoke mama mwenzangu.
Sasa twende mara moja vipi? Unajua umekuja mbio mbio, kuna tatizo gani? Umenistua ujue ndugu yangu.
Nisikilize ndugu yangu, kama jambo lolote baya wewe twende ukajionee mwenyewe.
Ngoja kwanza, ngoja.
Achana na mlango, tusikilize twende basi kwanza fasta, achana na mlango wa babu.
Sasa tutaacha vipi mlango wazi ndugu yangu? Vani. Yaani ina maana kunitoa mbio kote, kunitoa mkuku mkuku kule umenistua kwa sababu ya Rahma amekaa hapa.
Ah, babu. Hebu nisikilize rafiki yangu. Shusha pumzi afu msikilize shemeji anataka kukuambia jambo gani.
Hapana Vani. Hata kama ikiweje, Rahma mimi ni mpenzi wangu. Hata kama ana habari njema anaweza kunitafuta hata kuja nyumbani.
Ni kweli unachokiongea rafiki yangu, lakini sasa mpaka nafika stage hii kwamba umeona nimekuita mimi, basi ujue kuna jambo ambalo la kupaswa ulijue hapa hapa. Kwa hiyo tulia, afu msikie shemeji atakwambia nini.
Haya, nakusikiliza.
Ababu mpenzi wangu, na habari njema kwako. Kile kilio chako cha muda mrefu cha kila siku leo kimefika mwisho wake. Natumai Mwenyezi Mungu amesikia kilio chako.
Ah, shemeji. Yaani mimi sijaona bado kuna sababu, kama kuna sababu ya kwenda kumficha ficha. Hebu mweke wazi, mwambie kama unaniambia mimi. Mwambie.
Mbona kama mnaniteta jambo wawili nyinyi?
Hamna, yani ndio maana nakwambiaje? Wewe tulia hapo usikilize utaambia kitu gani. Ni jambo zuri sana, wewe tulia. Mwambie shemeji, mpe.
Ni kweli Ababu, hapa nilipo nina ujauzito wako, na baba, huu ujauzito ni wewe mpenzi wangu, hakuna mwingine.
Wow! Una mimba kweli mpenzi wangu?
Ni kweli ninachokiongea kinatoka moyoni mwangu na sijawahi kukuongopea hata siku moja.
Wow! Rahma, ndio maana nakupenda sana mpenzi wangu. Unajua nakupenda sana. Vani, sina cha kumpa Rahma. Hivi ni kweli katika tumbo lako umebeba ujauzito wangu?
Ndiyo, nakupenda pia,
Nakupenda mpenzi wangu. Nakupenda kisura wangu. Nakupenda kichuna wangu. Nakupenda kuliko kitu chochote katika dunia hii.
nakupenda pia.
Rahma mpenzi wangu, katika hilo sina zawadi ya kukupa. Vani, sijui nimpe nini Rahma.
Sasa hapo sasa mimi ndo sijajua utamwahidi zawadi gani sasa Rahma.
Nimepata wazo. Lile shamba langu la bondeni nililochua urithi na marehemu baba, nitamkatia pande la chini lote nimpatie Rahma kama zawadi akinizalia.
Ndio nalikumbuka. Kwa hiyo lolote unalikata na Rahma.
Yeah.
Ah, ise Mungu ajalie swala hili. Yaani swala hili liende vile vile yani.
Nampenda sana Rahma.
Ni kweli kabisa.
Shemu, asante sana.
Ah, ondoa shaka. Hiyo ni kawaida yani, kwa upande wangu mimi kufanya hivyo ni kawaida tu.
Unajua nini? Vani ni mtu sahihi sana katika mahusiano yetu. Ni shemeji yako ukweli. Vani, one day yes, nitamuoa Rahma.
Ni kweli, na mimi naomba tu Mungu azidi kuwabariki katika mapenzi yenu yani.
Si umeona tunavyofanana? Naye ndio ufanye mpango basi unielekeze shemeji yangu.
Mimi bado kidogo, bila utamjua tu shemeji yako.
Mimi kama nilivyokuambia Rahma, yaani swala hili sihitaji mtu mwingine yeyote alifahamu, hasa katika familia zetu. Tena ikiwezekana familia yako ndio asijue kabisa yani. Na ukiona swala hilo amejua familia yako, tafadhali mtafute mtu mwingine yeyote tofauti na mimi, alafu mpeleke kwenu.
Mungu mpenzi wangu, unanipa wakati mgumu sana juu ya maisha yangu, hata pia kwa kiumbe changu, ila haina budi kufuata uyasemayo.
Sawa? Ila utanisamehe kwa hili, kwa sababu nafanya yote ya mimi sihitaji mtu mwingine yeyote alijue hili swala, na kwa sababu nina mambo mengi sana ya kufanya, yani nina mambo mengi sana,
Ila tambua nina kiumbe chako na kinahitaji huduma kutoka kwako.
hilo nalifahamu na kuhusu ondoa shaka.
Sawa, nimekuelewa.
Ila naomba nikuombe kitu. Utakaponiona nimesimama na mwanaume, naomba uchukulie tu hali ya kawaida na usichukie.
Sawa. Nimekuelewa, lakini pia nikuombe kitu. Kitu tulichokiongea, tafadhali asije akajua mtu mwingine yeyote yule tofauti ya mimi na wewe. Sawa?
Nimekuelewa baba kijacho wangu, na nimekubaliana na wewe na nitayafuata uyasemayo. Okay, poa. Baadaye basi.
Poa.
Babu. Ah, oh, Kagwa.
Vipi hali?
Kama unavyoona ndugu yangu, kilimo kinaendelea.
Ndio. Ah, bwana, na siku hizi unafanya kazi kwa bidii sana. Eh? Hivi ipi siri ya mafanikio yako?
Ah, kuhusu kufanya kazi kwa bidii kama kijana ni wajibu wangu. Na sio mimi tu, kijana yoyote kijijini hapa, ukiwepo na wewe, kujituma ni wajibu wetu. Na ndio maana rais wetu anakwambia kazi iendelee. Sasa kazi iendelee kivipi? Ndio kama hivi tufanye kilimo kwa ajili ya kulijenga taifa letu.
Ah, basi hongera sana katika hilo.
Lakini pia hata hivyo, shemeji yako ni mjamzito. Nachomaanisha ana mtoto, kwa hiyo namhudumia yeye na mtoto aliye ndani ya tumbo.
Mimi bwana, mimi nikupe hongera kwa hilo. Unajua kijijini hapa ni vijana wachache sana wanaojitambua. Endapo akipata majukumu kama hayo, basi wanajiboteka maskani, wanavuta bange, yani wanakuwa hawana mwelekeo. Lakini upande wako wewe, baada ya kupata majukumu, umeamua kutumia jasho lako sasa kuja hapa shambani na kutengeneza mazingira sahihi. Mimi nikupe hongera kwa hilo.
Asante. Na ndio maana dawati la jinsia wanakwambia vipi? Baba kama baba unatakiwa umjali mtoto. Kumjali kwenyewe vipi? Sio tu akiwa amezaliwa na miaka 10 ndio mimi ndio babake. Ah, uanze naye tangu akiwa tumboni mpaka anazaliwa. Si umeona? Kama hivyo kule kwenye mabiu yale tayari nishapanda miogo. Na huku mahindi ndo kama hayo yashakubali. Matuta haya ninayopiga hapa sasa hivi nataka nilaze viazi hapa. Kwenda kule. Unajua viazi sasa hivi nalipa sana. Na eneo hili litakalobaki ili urambo huu mpaka kule chini kule bondeni kule. Nataka niweke tikiti.
Na bwana, hongera sana. Na mimi nikupe hongera zaidi kwa hiki unachokifanya. Pia nikupe hongera vile vile kwa kuongeza majukumu. Ila mimi nimetoka shambani kule kidogo, shambani kwangu mambo sio mazuri. Kuna vile vijidudu vinavyokula mazao vile vimetafuna kabisa shamba langu. Kwa hiyo hapa na mpango wa kwenda mjini kutafuta dawa.
Ah, yani dawa tu mpaka uende mjini ndugu yangu. Wewe nipoze mimi, mimi dawa nayo ndani.
Basi haina shida, mimi nitapitia nyumbani.
Ah, wewe nisubiri mimi sinamalizia bila mwisho tuondoke wote tena wewe.
Basi kama nikusubiri, ngoja ni shangae shangae hapa mahindi, naona yamestawi vizuri zaidi.
Haya bwana, ngaza ngaza ujifunze kitu.
Ngoja niingie shambani huko.
Ah, mimi namalizia.
Sawa.
Oh, la azizi. Mambo vipi?
Okay.
Vipi? Mbona asubuhi asubuhi nyumbani kwangu? Ilhali sio kawaida yako kuja asubuhi. Kuna tatizo gani?
Ni kweli ya babu mpenzi wangu. Lengo la kuja kwako ni kwa ajili tu ya kudiskasi swala la kwenda kuanza kliniki.
Ah, sawa. Sio tatizo sana. Kwa sababu kwenda kliniki ni wajibu wetu.
Nilikuwa nimeingiwa na hofu, nikadhani utakataa nilikwambia swala hili.
Hapana, nisingeweza kukataa. Lakini Ulivyoenda hospitali mara ya kwanza, madokta alikwambia una ujauzito wa miezi mingapi?
Waliniambia nina ujauzito wa miezi 2 na siku 5. Hivyo wakanishauri kuanza kliniki mapema, na ndio maana nikakufuata wewe mpenzi wangu.
Sawa. Haina shida mpenzi wangu. Nipe hizi siku mbili nijiandae ili tuweze kwenda kliniki.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi unaona nilikuwa natoka naenda kisimani muda huu. Na wewe ndio umefika. Kwa hiyo chaguo ni la kwako. Ubaki unanisubiri nyumbani au tuongozane twende wote kisimani ukanisaidie kuchota maji.
Hapana, kwa sasa acha tu niende nyumbani, ila baadaye nitarudi.
Sawa. Tuongozane tutaachana mbele.
Basi sawa.
Bwana Babu.
Vipi ndugu? Safi. Vipi? Maana sio kawaida wewe muda huu kuelekea huku. Kuna nini tena mapolini sasa hivi?
Bana ndugu yangu, yani hapa hivi unavyoona pumulu zangu hizi mbio mbio naelekea shambani hapa. Bana nimeambiwa siku kuna tatizo gani, si Nyonzo kafanya nini huko shambani hivi ndo nakimbia mbio mbio kwanza. Nikaangalia naweza kufanya nini kwanza huko. Sasa na wewe vipi kuliko mbona mabeseni mabeseni ndugu yangu? Umeanza kuuza mchicha naye siku hizi?
Biashara za mchicha wapi bwana? Wewe unaona kabisa beseni jipya hili. Hili ni beseni kwa ajili ya Rahma. Wewe unajua fika kabisa shemeji yako ni mjamzito. Sasa kinachokushangaza ni nini?
Ndio.
Haya ni maandalizi. Ukisikia beseni, hili ndio beseni. Humu unatia vikorombwezo korombwezo, humu unatia poda, humu unatia mafuta ya nazi, humu unatia nepi, humu unatia sijui sidilia, gagulo, vitu vyote unatia humu.
Ndio.
Ukisikia beseni ambalo anapewa mama mjamzito ambaye anakaribia kujifungua au mama aliyejifungua, ndio hili beseni. Kwa hiyo mimi nafanya maandalizi mapema.
Mapema. Sawa, ni kweli unachokiongea, lakini sasa kwa mimi jinsi ninavyojua, nikitumia connecting charge yangu inavyoniambia solar power kwamba mambo haya ya maandalizi ya mabeseni unafanya bwana Babu, endapo pale mama kijacho ameshajifungua mtoto tumemuona sasa, ndio unaanza kununua vitu vyako. Umenunua kibeseni, si unanunua vichupi vya mtoto, mapoda poda, mafuta hayo, si makorokoro yote unajaza jaza. Ila sasa wewe ndugu yangu unaona kama unafanya haraka haraka sana, ni jambo unafanya haraka haraka.
Hapana. Kwa upande wangu mimi haijalishi amejifungua, mtoto amezaliwa au hajazaliwa. Mimi hivi vitu vya msingi kuviweka ni lazima niviweke. Maana sifa ya baba bora ni yule anayefanya maandalizi sahihi kwa familia yake au anayefanya jambo kwa wakati. Kwa hiyo mimi sitaki bwana mtoto kaja kuzaliwa beseni hamna. Hiyo mimi ndo sitaki.
Kwa nini unaamua kufanya mapema?
Mapema.
Basi katika hilo bwana, mimi sioni kama ninaendelea sababu ya kuendelea kubana bana. Mimi cha muhimu ni kuombea kwa Mungu ndugu yangu.
Sasa hata na mimi bwana niwahi nende nikaliweke bwana, maana sio kila mtu aone bwana kwamba huyu bwana kwenye nini anaweka mabeseni mapema.
Awese angalia na huko kijijini bwana.
Sasa unajua tena.
Ndio waache.
Mungi, nimekuita hapa, kuna kitu nahitaji kukwambia kuhusiana na kiumbe chako. Nahitaji kuanza kliniki sasa.
Kwa sababu bila shaka tatizo lilikuwa kwenye pesa hapo. Ndio.
Hapana, si pesa tu. Nawaza kuandika jina kwenye kadi la kliniki. Niandike jina lako ama bado haujawa tayari?
Sasa kuhusu swala la jina, mbona kila siku naliongea hili swala? Yaani swala la jina mpaka siku ambayo mimi nitakuwa nipo tayari kujulikana. Na kila siku naliongelea, mimi sasa hivi bado nipo busy na mambo mengi ya kufanya. Ila siku tu nikishakuwa tayari nitakufuata mwenyewe na nitakwambia.
Sawa mpenzi wangu, ila naomba kuanzia sasa usijali kuhusu mimi, jali kuhusu kiumbe chako, na unajua bado kiumbe chako kinahitaji huduma.
Ya, mimi nafahamu kama swala la huduma linanihusu mimi. Lakini pia nitalipambania hilo swala kadri niwezavyo. Na bado tu mambo yangu hayajakaa sawa. Yaani mimi akikaa sawa tu mambo yangu, hilo swala la huduma kila siku ya Mungu mimi nitakuwa nalipigania. Na nahitaji niwe baba bora katika ulimwengu huu. Nikikaa sawa tu. Sawa mpenzi wangu.
Sawa, mimi nilikuwa nasisitizia tu, wala usijali kwa hilo, ila nimefurahi leo kukuona mpenzi wangu
Ah, shakuzoea tayari. Kwa sababu umelizika hapo.
sana.
Rahma, vipi? Mbona umekuja umenuna, huongei, umekaa tu, yaani usemi chochote. Kuna tatizo gani?
Huko nyumbani leo wamenikera na wameniuzi sana.
Wamekukera? Wamekukera kisa nini?
Wamegundua kuwa mimi ni mjamzito, na hata hivyo wanataka kujua baba ujauzito huu ni nani. Nimeshindwa kuwaambia chochote kwa sababu hatukupanga mimi na wewe.
Ni sawa kabisa, lakini mimi niko tayari kwa sababu nakupenda. Niko tayari kufanya kila kitu katika dunia hii kwa ajili yako. Nitaenda nyumbani niwafahamishe wazazi kuwa mimi ndo baba wa kiumbe kilichopo katika tumbo lako.
Ni kweli kwa unayosema, ila nafahamu maisha yako kwa sasa, ila unatakiwa ujipange na ujiandae, na hili swala si la kukurupuka tu kama hivyo unavyodhani wewe. Ukiwa tayari na ukishajiandaa, basi tutawaeleza kila kitu, lakini sio kwa sasa.
Rahma, mimi napambana kwa ajili yako. Nahangaika nikiamini kesho nitashinda. Niamini, siku moja furaha itakuwa ni sehemu ya maisha yetu.
Sawa babu mpenzi wangu, nimekuelewa.
Rahma mpenzi wangu, ungependa kula nini siku ya leo?
Mimi pamoja na mwanao aliyekuwa tumboni mwangu leo tungependa kula nyama choma na ugali.
Unajua Rahma, unapenda sana kula vitu vizuri vizuri. Haya, ngoja niende ndani kachukue pesa niende nikanunue hayo mahitaji. Sawa mpenzi wangu, nakupenda sana.
Sawa. Mungu, nimeshinda kutwa nzima ya leo bila kukuona, licha ya usumbufu wangu, ila nikikuona wewe na enjoy sana.
Mimi naelewa kama umekuwa msumbufu sana. Sio umekuwa na fujo. Ila tu nikwambie mifujo zako na usumbufu wako, mimi kwangu wala sijali. Utazizoea tu.
Mpenzi wangu, hizo fujo zangu si mimi tu, hata kiumbe chako kilichokuwa tumboni mwangu kikiwa karibu na babake kinafurahi.
Sawa. Mimi najua kama huyo mtoto wakati mwingine anatamani kuwa na baba yake, awe karibu na mimi pia anisikilize na anione. Lakini sasa Rahma, wewe umezidi usumbufu. Yaani sasa hivi imefikia wakati wewe huwezi kabisa ni kukaa hata siku moja au masaa mawili usinione, lazima tutafutane kama hivi.
Mungu mpenzi wangu, nitaacha usumbufu endapo tu atazaliwa, kwani yeye ndiye atakuwa mtu wa karibu yangu, pia yeye ndiye atakuwa mtu wa kwanza kumpenda, alafu utapata wewe babake.
Mimi nitawapenda wote wawili tu.
Sawa Mungu, nimefurahi.
Asante sana kwa kutufuatilia. Asante sana kwa kutazama filamu hii. Na kusihi sana, kama bado hujasubscribe, chukua muda huu au nafasi hii ya kubonyeza alama ya subscribe hapo ama alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu ama kuangalia vipindi vyetu. Na waomba sana sana msiache kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Filamu Kwanza, kwa maana tunakwambia Filamu Kwanza kuwa wa kwanza.